Ya mfuatiliaji wa Arusha TV, kuna sakata la Abby Chams na Harmonize kuzuka hapo siku za nyuma kuhusiana na sakata lake kuwa na kimapenzi na Harmonize. Basi limezua gumzo kubwa sana hapo mitandaoni. Basi kazuka kwamba kuna kijana ambaye amezuka kutoka katika mitandao ya TikTok na kusema kwamba yeye ameshakwisha kutoka na Abby Chams hapo nyuma kabla ya Harmonize na Toxic Fuvu. Basi anasema kwamba yeye alianza kutoka na Abby Chams, hapo baadaye kaja akatoka na Toxic Fuvu. Baada ya hapo tena akatoka na Harmonize mpaka hivi sasa. Lakini historia inasema kwamba kijana huyo alipokonywa Abby Chams ndani ya mikono ya Toxic Fuvu. Baada ya hapo Toxic Fuvu alikaa na Abby Chams, haikupita hata wiki, lakini baadaye Abby Chams akaamua kuwa single, akaishi mwenyewe kama mwenyewe. Na Abby Chams alikuwa akitumiwa ujumbe na Toxic Fuvu, lakini alikuwa ajibu kwa wakati. Lakini tunaona mpaka hivi sasa Abby Chams anatoka na Star Harmonize ama Konde Boy mjeshi, lakini imezua gumzo sana mitandaoni tena ikiwemo TikTok kuhusiana na sakata hilo. Na hapa kijana huyo anazungumza, huyu hapa.
I say, sipendi discussion ya kuhusu mimi na Abby Chams. Nimetoka na Abby Chams. Inawahusu nini watu wa TikTok? Mbona udadisi nini? Sijui Abby Chams wa Jamaica ndio ex wangu Abby Chams. Sitaki kelele, mdomo sitaki. Ameanza mimi nimetoka na Abby Chams. Vizuri tu. Akaja Toxic Fuvu huyo rapper huyo. Umeona akaniharibulia, akamchukua Abby Chams. Abby Chams akamkorogea, akaenda kwa Harmonize. Ndio historia fupi mimi na Abby Chams. Afu mimi na Abby Chams tumeishi pamoja, mtaa mmoja, tumecheza sana tu. Afu unakuja tu mtu from nowhere tu mnanikatalia from nowhere tu. Eti Abby Chams ex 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 wa Jamaica. Like seriously? I say niache, niache. TikTok.